Lakini kwa hili pia tayari tumeshalitolea maelekezo kwamba hospitali marufuku kuzuia maiti kwa sababu mtu hajalipa deni. Watafute utaratibu mwingine wa deni kulipwa bila kuzuia maiti.
Kwanza hatuwajui
Lakini mwenyewe unaridhika.
kuliko maelezo yao, kweli kabisa.
Basi tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu.
Wanapatikana kwa wakati unapomhitaji mimi, na wako yani makini, anakusikiliza vizuri kwa kweli.
Asante, nashukuru kwa sababu lengo la ziara yangu kumejengeka hisia hasi kwa jamii kuhusu hospitali ya Mloganzila. Kwamba huduma mbovu, lakini watu wanafariki sana, wakija hapa ni chinja chinja. Kwa hiyo ndio maana nimekuja na vyombo vya habari angalau tuwapitie watu wanne watano waeleze hali halisi, alafu tutamsikia mkurugenzi na mimi kuna maelekezo baadaye nitatoa. Kwa hiyo nafurahi kusikia wewe hujakosa huduma. Sawa, basi tunakutakia kila laheri, pole sana. Haya.
Wanakuja bila appointment.
Ehe.
Wanaokuja na appointment zile kliniki za bima kwa tumeshawa set kwenye appointment zao.
Ehe.
Yoyote akiamua kutoka barabarani akaja atakuja kwenye kliniki yetu, arudishwe.
Sawa. Kwa hiyo jamani, hili tumeliclarify waandishi wa habari. Mama akajitolea kusema ukweli, kahudumiwa na daktari.
Na sikujua kama mimi mko hapa. Mimi nimekuja kumrudishia majibu daktari wangu.
Na mimi nimekuja nimeangalia cheti cha daktari, ni medical doctor, anakaa yuko kazini zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo zile hisia kwamba Mloganzila wanaotoa huduma ni madaktari wanafunzi ni hisia potofu. Sawa jamani? Mama nani?
Mimi naitwa Mama Antonia au Bibi Areni.
Haya.
Mheshimiwa, na hii kliniki.
Tumemaliza. Daktari ndio hiyo.
Kwanza hospitali ilipojengwa watu walimisinterpret jina waliposema hii ni hospitali ya kufundishia, na walisema hivyo kwa sababu hiyo hospitali ilijengwa na katika collaboration Chuo Kikuu cha Muhimbili ambacho ni cha kufundishia.
Chuo Kikuu cha Muhimbili
Kwa hiyo akasema hii ni hospitali ya kufundishia, kwa kizungu interpreted a teaching hospital.
Hospital.
Sasa ilipokuja kwa Kiswahili akasema aha, kumbe kule ni wanafunzi tu. Sasa hiyo dhana imejengeka, na kwa sababu haikuelezeka vizuri tangu mwanzo, watu wanatafasiri ile kwamba hii ni hospitali ya kufundishia kwamba ni wanafunzi pale.